Kunradhi mtazamaji, ni mchanganyiko wa picha hewani kwamba ninazurudia tena kwamba timu ya Homabay ya netiboli ama mpira wa pete imejiondoa kwenye mashindano ya majimbo inaendelea katika kaunti ya Meru baada ya kusema kwamba imeonewa na kukatazwa kucheza mechi mbili hapo jana na hii leo. Imesema kwamba wameshindwa kushiriki kwa sababu hawajapewa nafasi na huenda kwamba inadaiwa wao si wafanyakazi wa kaunti ya Meru, ilhali wao wenyewe wamethibitisha kwamba wanafanya kazi kaunti ya Meru. Ni mashindano ya Kikosko haya, hebu tazama taarifa hii.
As Homabay County Netball Team, we note with concern the kind of treatment we are being subjected to. Secondly, despite meeting all the tournament demands and having all our documentation certified and approved by the team that was supposed to approve the documents, we are surprised that this circus is not ending. It has been on and on without end. Third, we have demanded that all these subjective scrutiny we are being subjected to be applicable to all the participating teams, netball teams, if at all, all the intention of those pushing them is not malicious.
Our players had all the documents that were needed, if I can repeat that. They were scrutinized from morning to evening, like 4 times. Other teams were not being scrutinized. And therefore, we feel there is a malicious game being played there. And therefore, we ask the national office to come out and maybe talk to the officials of this KICOSCA. Last year, the same thing happened to us in Kisumu. Some of our players were denied the chances to play. They had all the documents. And this time again, it has started. So we want to know why Homabay is being mistreated like this. Why us? Why?
Haya basi, mbona mnawaonea? Mbona mwafanyie hivyo? Ni hujuma hiyo. Wapewe nafasi, wamethibitisha kwamba ni wao ni wafanyakazi wa kaunti ya Homabay, wape nafasi washiriki.